Katika masiku kadhaa iliyopita hapa mjini kwetu Mombasa, nadhani wapo baadhi yetu au wengi katika sisi tulisikia tukio la kuhuzunisha, tukio la masikitiko, tukio ambalo lina athari kubwa sana na athari mbaya sana katika ngazi mbalimbali zinazozingatiwa katika Uislamu. Kwa sababu moja au nyingine, mume alikosana na mkewe. Mume yule akaamua kumchukulia hatua mkewe ya kuchukua kamba na kumfunga mikono na miguu mke wake, akamwacha humo ndani nyumbani, mke akiwa anamlilia kumwomba rahma na kumwomba msamaha. Mume huyu bila ya kujali na bila ya kuogopa kitu chochote, anaendelea mbele katika kazi ya kumwadhibu mkewe kwa namna hii na kuendelea kumpa dawa, labda pengine ilikuwa ni dawa ya ulevi au dawa ya kumua sumu. Akamwacha humo nyumbani akiwa amemfunga mikono na miguu kwa muda wa siku 3 bila ya mtu mwingine yoyote kuwa pale karibu kumsaidia mkewe yule. Baada ya siku 3 yule mume ndio akaamua kutoa taarifa kwa watu wa mke wende wakamchukue binti yao nyumbani. Jamaa wakifika wakamkuta mtoto wao yupo katika hali ya kusikitisha sana, yupo katika hali mbaya, pengine angeendelea tena masaa kidogo, labda ndio ingekuwa mwisho wa maisha yake. Swali kama Waislamu tunaulizana wakati matukio kama haya yanafanywa na Waislamu, ni vizuri sana na muhimu katika jamii kama Waislamu tuulizane hatua kama hii ambayo baadhi ya waume wanaifanya, ilikuwaje tukafika mpaka hapa? Na huku tukifahamu ya kwamba hii kesi si moja, bali hii ni kesi nyingi au ni kesi moja katika kesi nyingi sana ambazo Waislamu hawana habari nazo. Kwa sababu moja au nyingine hii ikaweza kujitokeza, ikarekodiwa na vyombo vya habari, ikatangazwa katika mitandao na vyombo vya habari mbalimbali, Waislamu wakapata kujua. Lakini nyingi zingine kama hizi na pengine mbaya zaidi kuliko hizi zinafanywa na zinatokea bila ya watu kuwa na habari kama hizi. Swala la msingi ambalo kama Waislamu lazima tulizingatie ni kuwa ilikuwaje tukafika sisi Waislamu katika marhala kama hii. Mume kuchukua hatua kama hii ya kinyama, hatua ya kimabavu, hatua ya roho ngumu na moyo mgumu wa kutojali kiumbe ambaye ulimchukua kwa furaha. Siku ulipomchukua ulimchukua kwa furaha kubwa, na ukachukua ahadi ya kwamba utakaa naye kwa ihsan na kwa wema. Ulipoambiwa Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'ruf au tasrihin biihsan. Tunakuoza kwa mujibu wa kwamba utakaa na huyu tunayekuoza kwa wema na kwa vizuri, na ikitokea sababu ya kuachana basi mtaachana na mtapishana na kila mmoja atashika njia yake, lakini kwa ihsan, kwa wema. Leo imekuwaje maneno haya tumeyatupilia mbali, watu wanafanyiana vitendo vya unyama kama hivi? Kwa Waislamu ambao mwongozo wao ni Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiumbe ambaye umekaa naye miaka hii yote uliojaliwa kukaa, na pengine Allah azza wa jalla amejalia kati yenu kukatokea na watoto, ambaye mama huyo uliyemchukulia hatua ya kinyama kama hiyo, amekulelea watoto wale, amekuangalia kwa hali na mali na dhiki, hali yako ya dhiki amesubiria, hali yako ya furaha ameifurahia. Watoto kakulelea wewe, uko mbioni hapa na pale, unasafiri, ukirudi watoto yeye ndiye anayekesha nao, anayewaangalia na kuwasimamia. Bila shaka ni mambo mazito ambayo hayafai kama Waislamu tuyatupilie mbali. Tumeyasikia tukasema basi yashakuwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Kala, ni lazima kama Waislamu tuangalie aina almushkila, min aina jaat almushkila, ma asbabuha wa ma ilajuha, ili tuelewe ya kwamba mbele Allah azza wa jalla sote tunabeba masuhulia kama haya. Kwanza kabisa, ikhwata iman, kuna asbab ambazo zinapelekea katika mume kufika katika marhala kama hii, mpaka mume kuchukua hatua kama hizi za kinyama na kutumia mabavu mabaya kwa mkewe, kiumbe ambaye ni dhaifu, kiumbe ambaye hawezi kustahimili mengi katika yale maovu na mabaya ambayo mume akiamua kuyachukua mke yule hataweza kuyastahimili. Yule sio mume mwenzio ambaye anaweza kukabiliana na wewe uso kwa uso, ana kwa ana, nguvu kwa nguvu, mkono kwa mkono. Ni kiumbe ambaye ni dhaifu. Allahumma inni uharriju alayka haqqa ad-dha'ifain. Mke ni moja katika wale madhaifu wawili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelemeza haki zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mke pamoja na mayatima. Sababu ya kwanza inayopelekea katika hatua kama hii, ikhwatal iman, ni suu tarbia. Ni tarbia mbaya ambayo mume yule anakulia nayo tangu huko alikotoka. Alitoka na tarbia mbaya, alikulia na malezi mabaya, malezi maovu, malezi ambayo hayajui rahma ndani yake. Na ndio maana huyu kiumbe ambaye amekabidhiwa akae naye kwa khairi, akae naye kwa ihsan, akae naye kwa maarufu, ambaye Allah azza wa jalla atuambia ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aina rahma? Hii rahma alizungumza Allah azza wa jalla katika matukio ya unyama kama haya, rahma iko wapi? Ndio maana nikamwambia kuna mengine ndio maovu zaidi. Kuna wengine washabeba silaha ya kisu, washawaua sawa wake zao, wake wako makaburini sasa hivi, wako mbele ya haki. Mume aliyefanya kitendo cha unyama kama hicho mpaka leo yupo juu ya ardhi hii atembea, na pengine hana hata remorse, hana hata huzni kwamba amefanya jambo la kinyama ambalo hata wanyama wenyewe pia hawafanyi. Suu tarbia, Suul akhlaq, tarbia mbaya mbovu ambayo anakulia au wanakulia nayo au ndani yake baadhi ya waume, kisha wanakuja kuozwa watoto wa kheri, watoto wa kike, wanakuja kukabidhiwa amana. Wasichana wanaambiwa hii ni amana tunakukabidhi, lakini yeye asili yake amekulia ala su, amekulia juu ya uovu na juu ya unyama na juu ya mambo mabaya. La yaarif arrahma, la yaarif almawadda, la yaarif almaruf, wala yaarif alihsan. Hajui rahma, hajui wema, hajui ihsan. Anaweza kuchukua hatua yoyote mbaya ya kinyama kama hiyo na mbovu zaidi kuliko hiyo, kwa sababu ndogo sana ya upuzi ambayo haina maana. Sababu nyingine ya pili ambayo inaingia katika jumla ya al-asbab adh-dhatiyya, hizi ni asbab za kidhati, asbab ambazo zinarudi katika dhati ya yule mume mwenyewe. Asababu thani, suu alfahm limafhumi alqawama, ni kukosa kuelewa ufahamu unaostahiki ulio sawa juu la tamko la alqawama. Alqawama ni usimamizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametubainishia waziwazi ya kwamba waume ni wasimamizi wa wake zao. Surah An-Nisa, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Lakin ma hiya hadhihi alqawama? Hii qawama, huu usimamizi maana yake nini? Je, ni usimamizi ambao unampa mume right ya kufanya analotaka kulifanya juu ya mkewe, kwa sababu umeambiwa kwamba wewe ndio msimamizi, kwa sababu umeambiwa kwamba wewe amri iko chini ya mikono yako? Kalla. Ni usimamizi ambao lazima uambatane na mafundisho ya Qur'an na lazima uendane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mipaka ya Uislamu. Sio usimamizi wa mume kwamba ameambiwa wewe ndiye masul, wewe ndiye qaim, wewe ndiye sahibu as-sulta katika nyumba, kwa hivyo unaweza kulifanya ulitakalo. Laisa kadhalik. Kwa hivyo ufahamu huu mbovu uliopo katika fahamu au akili za baadhi ya waume ya kwamba usimamizi aliopewa na Uislamu na daraja aliyopewa na Uislamu kwamba waume wapo juu ya wake, sio maana yake kwamba aweza kufanya mume yule chochote akitakacho na jambo lolote alitakalo, hata ikiwa ni jambo baya, jambo la unyama, jambo ambalo ni ovu katika Uislamu. Sababu nyingine ya tatu min al-asbab adh-dhatiyya, katika asbab ambazo zinarudi katika dhati ya mume ni alibtila bil maasi. Ni jambo, sababu nyingine inayopelekea waume kuwa na tabia za kinyama kama hizi na kufanya uovu kama huu kuwafanyia wake zao ni kwa sababu ya ibtila bil maasi. Yule mume ana maasi ambayo yeye mwenyewe ayafanya. Sasa athari ya yale maasi yanajitokeza juu ya yule mke. Mume anaweza kuwa katika alaka zingine muharrama za zina, mume anaweza kuwa katika mambo mengi ambayo ya maasi yafanya. Sasa athari ya yale maasi ndipo yanajitokeza juu ya ule unyama wake anaofanya juu ya mkewe.